Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi. Msimu uliopita walichukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mambo yakaendelea kuwa mazuri mpaka hivi sasa wakiwa bado wapo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, wakiwa kileleni pale, wakiweza kuwaacha wapinzani wao Simba pamoja na Azam. Kumbuka Yanga tayari ameshaweza kuondolewa katika makombe mawili. Hapa nazungumzia kombe la klabu bingwa barani Afrika ambapo alidondokea kombe la shirikisho, lakini kwenye upande wa kombe la Mapinduzi waliweza kuondolewa wote vigogo watatu. Hapa nazungumzia Simba ambaye alikuwa wa kwanza kabisa, akafuata Young African, akafuata na Azam FC. Kwa hiyo shughuli wakaachia vijana wengine wapambane kwenye kombe hilo la Mapinduzi. Sasa ukiachana hivyo, usajili ndio kitu ambacho kinachozungumzika kwa sasa, na unafahamu kwamba Yanga waliweza kutangaza kwamba watakuwa na marekebisho upande wa dirisha dogo la usajili msimu huu, kwamba watafanya marekebisho kidogo kwa sababu ya kuweza kuongeza nguvu, kwa sababu wanaelekea kwenye mataifa zaidi, hivyo wanahitaji nyota wenye nguvu zaidi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hususan kwenye eneo la ulinzi, yani beki wa kati pale ndio kumekuwepo na changamoto mpaka ikafikia kocha Nasreddine Nabi kuweza kumshusha Yannick Bangala kutoka namba 6 hadi kuja kucheza namba 5 ili aweze kusaidia safu ya ulinzi ambayo ilionekana kutetereka chini ya kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto the captain, ambaye sasa hivi pia naye ameanza kurejea katika moto wake. Sasa unaambiwa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameweza kutokuvumilia kuweza kulificha hili swala na ameamua kuweza kulizungumzia ama kutoa siri kuhusiana na beki mpya ambaye anadondoka ndani ya viwanja vya Jangwani. Unaambiwa kwamba sasa hivi Ali Kamwe ametamba kuwa mabingwa hao wa soka wa Tanzania bara watamsajili beki wa kimataifa mwenye sifa ya aina zake. Unaona bana, Ali Kamwe amesema beki huyo ni mrefu, ni mahiri sana kwenye mipira ya vichwa. Tetesi sasa hivi zikimtaja mlinzi wa kimataifa raia wa Mali ambako anatoka kule si mwingine bali ni Djigui Diarra Screen Protector. Unaambiwa si mwingine bali ni MAMADOU Doumbia anayechezea klabu ya Stade Malien ya uko Mali. Unaona bana, ukitaja Stade Malien basi unakumbuka hii ni klabu ambayo alitoka mlinda mlango wa klabu ya Young African namba 1 kabisa Djigui Diarra Screen Protector. Yanga inafanya mazungumzo ya mwisho kuweza kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa ambaye ni beki wa kati na ni tishio kweli kweli pale. Unaambiwa kwamba ikiwa zimebakia siku chache Yanga kuweza kuliona dirisha la usajili ikifungwa, hivyo wenyewe wanatarajia kwamba ile siku ya mwisho wanakwenda kutambulisha vifaa vyote viwili kwa wakati mmoja. Hapa si mwingine bali ni Kennedy Musonda ambaye huyu pia ni Mzambia, unaambiwa moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli, na huyo beki wote wataweza kutambulishwa. Sasa shughuli inakuja kwa kocha Nasreddine Nabi juu ya kuweza kupanga kikosi chake kiweze kukaa vyema, kiweze kuwa ni kikosi Bora, hatari na tishio. Je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Kwa sababu idadi ya wachezaji wengi Yanga sasa hivi wa kimataifa, na unafahamu kwamba na wengine wameweza kurejea kama kina Kambole, yupo mtu kama kina Yacouba Songne, Gaël Bigirimana, Tuisila Kisinda, Jezidu Kapel Moloko, wote hao wanahitaji kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo sasa tutaweza kuona ushindani wa namba utakavyokuwa ndani ya kikosi cha Yanga. Tusubiri, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho.